Turudi kwenye chapter ya Lil Ommy kama mtangazaji, na ni mtangazaji wa redio, so anafanya kazi sana kwenye entertainment.
Yeah.
Hili swali nilishawahi kumuuliza Frederick Sky, akanijibu kwa engo yake. I would like to know from you pia. Tumefeli wapi kutengeneza Diamond na Alikiba wengine watano, sita, saba? Kwa sababu pia nilishawahi kuongea na Chemical na yeye kilio chake kilikuwa ni kwamba wasanii wakubwa ni wachache sana, na kwake walikuwa wawili, then ametokea Harmonize, so ni watatu this time. Where do we exactly fail?
Nadhani inaanza na wasanii wenyewe, halafu inakuja na sehemu ya industry, kwa sababu kila sehemu pia kunakuwa kuna mambo yake. Kila sehemu kunakuwa kuna njia zake labda, na sometimes watu wengine wanaanza kuhusisha na siasa zake. So Danzo hawezi kuwa Danzo kama yeye mwenyewe hatoamua kuwa bora. Lil Ommy hawezi kuwa Lil Ommy kama yeye mwenyewe hatoamua kuwa bora, hata miundombinu ikikaa bora vipi. So kwanza inaanza na uthubutu wa mtu mwenyewe. Ndio maana hapa let's say umeanza kumuongelea labda mtu kama Harmonize, yeye mwenyewe ameona kwamba mimi nathubutu, naweza nikasafiri, nikaenda sijui Nigeria, nikaenda sijui wapi, nikaenda London, nikashoot video. Inaanza na mtu mwenyewe. Always inaanza na wewe, wengine wanafuata. So ili kuweza kufika level kama hizo, unahitaji watu wenyewe kuweza kujipush. Angalia the way ambavyo Nandy anajipush. Angalia the way ambavyo Vanessa anajipush, anaenda mbali, anatafuta soko mpaka anakuwa msanii pekee wa kike kutoka Tanzania, Afrika Mashariki kuperform kwenye Essence Festival. That's not a joke.
Yeah.
Unanipata?
Credits kwake.
Mwenyewe, that's not a joke. So unahitaji watu wengi zaidi wajipush. Wakishajipush, support nyingine inakuja inafuata. Lakini miundombinu ya muziki kama muziki pia huu inahitaji teamwork, inahitaji pia watu kuweza kujipanga kama team. Umemention Diamond. Diamond yeye mwenyewe tayari ana ari, ana nguvu. Kina Tale, kina Salam, kina Fela na wengine, bila kuwa disrespect. Kazi yao inakuwa rahisi kwa sababu yeye mwenyewe ana ari. Lakini kama unaweza ukawa una good manager, afu wewe mwenyewe unakuwa managed, wewe mwenyewe una ari, kuna sehemu utakwama. Mifano unayo na majina unayo, hatuwezi kukataja.
Yeah, true. Kumention, yeah.
Alikiba yeye mwenyewe tayari ana drive, ana nguvu, ana watu ambao wamemzunguka, wanajua akifanya wanafika hapo. Wanatokea watu kama kina Harmonize sasa ambao umewasema hapa, na wenyewe wanaona wana ari. Watakuja kina Jembe ni Jembe, watakuja kina nani, watapush tu kile ambacho akilala na watu wote wanalala. Wewe utalala huwezi kuyalaza masaa.
Yeah.
So hicho ndicho ambacho kinachotokea.
You say.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba ili tupate wasanii wengi zaidi kimataifa, inaanza na wao.
Kubwa sana.
Davido mwenyewe alisema kwenye tweet kwamba naachana na soko la kimataifa na focus Africa. Tulimtuma sisi. Management yake ilimtuma. It always starts with you. Wengine wanakuja wana support. Davido mwenyewe akasema Kamal yule meneja wake yule, namweka pembeni, akamchukua yule jamaa white ni Asasika I think, akasema nataka nifanye kazi na huyu kwa sababu na the way mimi ninavyoitaka, kama wewe una vision ya kulala hamwezi kwenda.
Hamwezi kufika.
So mimi nita urge wasanii wote na napenda move zao, lakini kuna baadhi wengine pia tunaelewa vikwazo ni nini. Kama nilivyokuambia mwanzo, ndoto yako inatakiwa iwe kubwa kuliko changamoto.
Yeah.
Harmonize ana changamoto nyingi, kasema to hell with the anyways, nitakupa quotes nyingine ya Bruce Lee. Ndio maana nakwambia napenda sana quotes. Bruce Lee anasema to hell with the circumstance, I create opportunity.
Quotes, yeah.
Ni fupi hivyo tu. To hell with the circumstance. Hapana umeme, hapana AC, hapana nini, I create opportunity. Tuachane na haya sijui hamna nini, hamna director, hamna nini. Kwani hao wengine wote wamewezaje kuwapata hao madirector? Wangesema kwa sababu hamna director na sisi hatuwezi kufanya. So sisi tunaanza kwanza, alafu wengine wanakuja wana support. Ndo hata mimi sikuchapwa fimbo kuchukua 50,000 tu mfukoni na kupanda NBS mpaka Dar. Nimekuja na 50,000 tu. Ni mimi mwenyewe. So ikianza na wewe, Times na wenyewe wakiona una ari, una nguvu, una push, Nigeria wanawekeza wale. Wale wenzetu wako mbio. Wale unaona kwenye ma event mbalimbali wapo, kwenye shughuli mbalimbali wanaenda, katika platform kubwa kama za awards, kama za tuzo, platform kama za online hizi za kuuza muziki na vitu vya namna hiyo, wapo wanaenda. Kwa hiyo sisi tunahitaji hizo nafasi. Unakuta sometimes kuna wasanii wapo nominated kwenye vipengele vya tuzo mbalimbali za kimataifa, lakini hawafiki kule.
Kule ndo unakutana na wadau, kule ndo unakutana. Mimi sometimes naenda, sometimes nyewe mnaona mimi kuna sehemu naenda mwenyewe, natoa mimi mwenyewe gharama zangu. Nilienda South Africa kwenye tuzo za MTV kwa gharama zangu, of course Times ikanisupport. Inaanza na wewe. Mimi ningesema sasa Times nilipie kila kitu kwa sababu yani changamoto yako haitakiwi kuwa nauli. Ndoto yako ni kufika kwenye tuzo.
Yeah, sure.
Achana na changamoto, waza ndoto.
Mm.
So tutumie hizo nafasi, lakini kwenye industry as a whole sasa, hata kama tukipata watu wenye mashambulizi kama hayo, tayari tumeshawapata.
Mm. Mm.
Media inabidi ziwe zina support true talent.
Yeah.
Very key. Media support true talent. Siku hizi naona kuna kiki kiki nyingi, mambo mambo mengi, huyu akifanya hivi anataka trend trend za ajabu ajabu, wengine wanajiua na vitu vya namna hiyo, alafu wanafufuka, unanipata.
Mara wengine wanakufa.
Miayusho ni mingi.
Yeah.
Yeah. So vihoja sometimes ni vizuri, lakini vinakera, vinatoka nje ya mstari na vitu vya namna hiyo, bila kulaumu mtu, bila kukondemu mtu. Kama mtu anaona hiyo ndo njia yake, anaweza akaitumia, lakini hao watu wengine ambao wewe unadhani wanatengeneza kiki, wanatengeneza stunt. Yes, watu wanazifanya hizo stunt, lakini wanazifanya vizuri, wako resi, wako mbio.
Mm. Mm.
Ukiwa umejiua, ukiwa umefufuka, unatakiwa una video 6 ndani.
Za kufumua hivi.
Unanipata bana?
Yeah.
Sometimes hayo maduda yafanye, lakini yamekaa kimlengo huo na vitu vya namna hiyo. So tutoe platform kwenye true talent support, lakini pia makampuni na management iwashike wasanii wenye talent ya kweli iweze kuwasupport makampuni, ili tuweze kupata wasanii wengi wa kimataifa.
Yeah.
Tunahitaji makampuni makubwa yanayoweza kuja kuwekeza kwa wasanii.
Nice.
Kwa mfano leo hii watu kama kina Wizkid, kina Tiwa Savage na wengine waliweza kuwa wakubwa kwa sababu ya baadhi ya kampuni ambazo siwezi kuzitaja hapa ziliwekeza kwao, zikaamini kupitia hawa sisi tutafanya kazi. Mtu kama Tecno kapewa ubalozi na kampuni kubwa, na kampuni hizo pia zingine zikaleta tangazo lake mpaka huku kwetu.
Mm. Mm.
Unanipata?
Mm.
So makampuni yaamini watu wao, makampuni ya waendorse nani hizo endorsement deals zitoke. Unakuta Vanessa anaweza ka promote tour yake hapa yeye mwenyewe mpaka tour inaisha hakuna sponsors.
Yeah.
Wasanii wengi mbalimbali wanaandaa shows hakuna sponsors. Walikuja sio kina Billnass na kina nani na wengine wakafanya vitu, unakuta sponsors hakuna. Nandy ameanzisha zile Nandy Festival na vitu vya namna hiyo, tu support tuingie.
91st of
Yule akipata deal ya milioni 100, deal ya milioni 200, haoni hasara kutoa video ya milioni 30, milioni 40.
yeah.
Haoni hasara leo hii akienda kwenye tuzo nchi mbalimbali, hata kama hajaalikwa. Vanessa Mdee alienda kwenye Billboard Awards, alikuwa nominated? Hakuwa nominated, alitaka kwenda kupata experience pale, kaenda kuitangaza industry Bongo Flava, kaenda kuwakilisha kama msanii kutoka East Africa.
Mm.
Lakini pia hata hizo media sometimes people don't talk about it, hatutaki hata kujua experience ilikuwa nini na vitu vya namna hiyo. So tuongee vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikaja vikapush vikawasupport na vitu vya namna hiyo, lakini mwisho wa siku uwekezaji ndio kila kitu. Hata watu wakijitoa vipi, tunahitaji mkwanja wa kwenda mbali zaidi. Na mimi nawaambia wasanii wana influence kubwa, wana nguvu kubwa, so makampuni yasiogope kuja kuwekeza. Industry yetu hii vitu kama tuzo havipo.
Mm.
Uganda wameanzisha tuzo za hip hop na wanamtumia msanii wetu kutoka Tanzania Joh Makini kwenda.
Joh Makini. Mm.
It's a good thing, sio kitu kibaya yani kwa kusema hivyo. Lakini kwa nini na sisi tusimtoe Navio kutoka Uganda aje hapa?
Mm.
Kwa nini na sisi tusimtoe Eddy Kenzo atoke kule aje hapa? Kwa sababu tunahitaji hiyo love, tunahitaji East Africa kuwa strong, iwe ina nguvu, twende.
Yeah.
Khaligraph Jones ameenda ameshinda tuzo hii na, yes, now hii inakuwa sasa ni ya Tanzania, inaenda kuwa East Africa as a whole.
Nigeria.
Tuna nguvu, tunaenda. So industry yetu kuna baadhi ya maeneo inakosa endorsement deals, vitu kama hivyo vya awards, platform. Tunahitaji labda kumbi kubwa za kwenda kupata arena za watu kwenda kuperform, kushowcase kazi zao.
Yeah.
Yes, Leaders imekuwa kama ndo uwanja mama huko kufanya hivyo. Imekuja uwanja wa Posta na sijui ustawi wa jamii na baadhi ya viwanja vingine, Mwembe Yanga huko wapi, but tunahitaji arena now.
Mm. Mm.
Tumeshafanya hivyo vitu kwa miaka 20, miaka 20 iliyopita, miaka 20 ijayo tutabaki hapo hapo tu.
No.
To advance twende South Africa. Kwa nini unakuta watu wanashuka wakubwa kama kina Jay-Z kwenda kuperform? Kwa nini Jay-Z asije kuperform hapa Tanzania? Arena hakuna, hatuna hizo nani venue, hatuna.
Yeah.
Kigali Rwanda wameanzisha upande wa mamlaka husika na serikali kwa kuiomba tu kwa namna nzuri tu serikali yetu labda na wizara zinazohusika kuanza kuleta mahusiano na baadhi ya makampuni.
Yeah. Mm. Mm.
Mfano, pata picha Tanzania likifunguliwa tawi la Apple, la Apple Music Afrika Mashariki.
Mm.
Nigeria wanayo, South Africa wanayo, Na ndio maana unashangaa mtu kama Bonang anapata deal au Boiti anapata deal ya BET Africa. Vanessa kwa nini asipate? Lakini BET Africa ipo South Africa, it's easy wale watu kwenda kuongea na kutumia watu wa pale.
Yes, yeah, true.
So tuna maeneo makubwa sana Tanzania. Tutoe maeneo haya watu waje kuwekeza. Jay-Z alitaka kuileta Tidal Africa. Kama Jay-Z alitaka kuileta Tidal Africa, kwa nini tusimu offer hapa eneo labda? Tukamu offer hapa. Umeona kwa mfano nani, Ludacris alienda Ghana si wapi kule, wamemkaribisha, wamempa kila kitu, wanampa na space. Tuache pia watu waweze kuwekeza zaidi makampuni makubwa kwenye upande huu hapa wa industry. Hivi ndivyo ambavyo tunakuza industry yetu. Sometimes tumekuwa tukiwasema wa Nigeria, lakini tunasahau kwamba Trace Urban ina tawi Nigeria.
Major.
MTV Base ina tawi Nigeria. Sijui hizi Apple sijui ni nini zina matawi kule.
True.
Hizo E network ile E online ina tawi South Africa.
Yeah.
Beyonce akiwatafuta watu kwenye albamu yake anaongea na haya makampuni ambayo yapo South Africa, ambayo yapo Nigeria. Ndio maana West wanapata mchongo na South wanapata mchongo, lakini pia wana wawakilishi wengi kwenye hizo academy.
Yeah.
Wawakilishi wengi ili tuwapate, pawe pana ofisi hapa.
True say.
Unanipata?
Yeah.
Kenya wana ofisi moja kali kubwa kichizi ya BBC. Tutoe hizo nafasi, tulete watu investors katika upande huu wa burudani wawekeze, pawe pana Apple Music, pawe pana Tidal, pawe pana nini, pawe pana nini, watu wafanye biashara na mziki una hela kichizi kwenye upande wa burudani.
Kubwa sana hiyo.
Yeah.
Da, umenijibu kiukubwa sana. Tumepiga story mingi sana. I guess sasa hivi ni muda wa kukuruhusu wewe uniambie kitu yoyote ambayo ulitamani kuniambia.
Kabla. Lakini ningependa pia kufahamu kwa nini endorsement zinarudi kwenye majina yale yale pia kwenye sanaa yetu. Yaani
Tuwatafute siku moja tuwaulize wale watujibu.
Wanaotoa endorsement.
Swali zuri sana hilo.
yeah,
Yeah, it's okay.
Mimi ungeniuliza ningesema because majina ndo hayo hayo pia yapo kwenye rotation. Utasema Diamond, utasema AliKiba, utasema huyu, utasema huyu, utasema ndo hao hao. I think hiki ambacho ulikuwa unasema tuki rise tutakuwa tuna wakubwa wengi, na wakikuwa wakubwa wengi, which means endorsements zitakuwa nyingi na zitaenda kwa wengi.
Yeah. Ita trigger, ita push.
Yeah, nice.
Yeah.
So anything you want to tell us?
Cha kushare nadhani ni first of all, kwanza mnafanya poa sana, mnafanya vizuri.
Asante sana.
Big up kwa set kali sana.
Thank you.
Nimependa kila ambacho kinaonekana hapa, lakini kingine hata safari yenu ambavyo ilikuwa ikianza mpaka kufikia hapa inaonyesha ni watu ambao wamejitambua, hawakati tamaa na wana nia njema ya kuja kuulisha jamii katika upande huu wa burudani na habari kwa namna nzuri kabisa. So big up kwa hii set kali kabisa. Kingine ambacho nachoweza kushare ni kwamba 2020 ndio hii hapa.
Yeah.
So 2020 unaweza ukasema ni mwaka ambao unagawanyika. 2020 pia unaweza ukasema ni twende twende. Yeah? Si ndio? Yaani 2020 twende twende.
Yeah. Twende twende. Yeah.
So twende. Like let's go. Mimi na hashtag yangu nakwambia kila mtu mshindi. Everybody is a winner. Na hii
Sasa hivi unayo Beyond Africa.
beyond.
Beyond Africa hii nimekuwa nikiitumia muda mrefu ni kwa sababu Mr International unanipata. So inabidi ndio maana nakwambia twende twende. Mimi focus yangu ya mwaka huu ni kufanya vitu vingi zaidi nje ya Afrika. Tulishafanya Tanzania, tulishafanya East Africa, tulishachukua tuzo Afrika. So tufanye hivyo kusupport zaidi, kutumia networks zaidi, kufanya vitu vingi zaidi, kupush industry.
Yeah.
Kwa hiyo kwa vijana tu ni kwamba tusikate tamaa, tuamke, tuache kulalamika sana.
Yeah.
Lalamika pale inapobidi, but usilalamike sana. Lakini pia tuache kukumbatia changamoto kuliko ndoto. Unakumbatia sana changamoto. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu kwa sababu tu una changamoto ili uweze kufikia ile ndoto.
Nice.
Na kingine ni kwamba kitu ambacho sijakwambia kinanihusu mimi, labda nikupe kitu gani?
The living room.
The Living Room, yes, tuliweka teaser, lakini kiukweli hiyo ni moja kati ya show ambayo kila mara tukiangalia sisi wenyewe tunaipenda ile set yake, tunapenda jinsi ambavyo inaonekana kila kitu, na tumekuwa tuna sehemu kama mbili hivi tunavutana nazo.
Yeah.
Nadhani mara ya mwisho nilikwambia.
Yeah, we talked it.
Of course mimi nafanya na Raki ndo partner wangu.
Okay.
Ingekuwa ni kama mimi ungekuta hata YouTube nishaibutua zamani sana. Ushanipata?
Yeah.
Tunaitia hata YouTube, lakini Raki ni partner wangu. So kuna namna ambavyo pia na mimi siwezi kuruka vitu, lakini mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo vingine sitaki kurupuka navyo. Kuna maeneo kama mawili tunavutana, lakini 2020 nadhani tunaenda nayo na watu wataipata, ndio maana tukaweka ile teaser. Na sisi tu sometimes tunapima, unakuta kuna offer hii inakuja, unaipima unaona no, kutokana na hii show tunavyoitazama, of course hatu demand that much, but kuna vipengele hivi hivi hivi, na kuna maeneo mengine tunaona kwa nini hichi tusiachiwe kufanya sisi na kwa nini hichi Wafanye wao, kwa sababu kumbuke sisi ni watu creative.
Yeah.
Ukitaka kutubana sana, tutafata njia yako, tutashindwa kuoffer kile kitu ambacho sisi tunataka tufanye. Unanipata? Yani ni
Yeah. Na nyinyi ndo mnajua watu wanahitaji nini.
hii ni SamMisago, mpe Danzo mic, mpe mixer, wewe muache, atajua anafanyaje.
Yes. Yeah.
Yeah, sure.
We mpe platform. Sisi tunapoenda kwa mtu tunahitaji platform, lakini sasa ukianza tena kutupa njia za kupita, wakati sisi tunajua tufike wapi, sisi tunaona wazo letu litakwama na hatutaki tukwame, na ndio maana tunasema bora tu kwanza lisubiri likae, tukikubaliana hivi vipengele itakuwa ni rahisi.
Nice.
Na hichi kitu kinaua pia hata katika industry yetu, sorry, naomba ni audio, hata katika mziki wetu, hata pia katika hizi media zetu, usimbane sana mtu to the extent ya kwamba wewe mwache ya offer anachokifanya, wewe ongezea tu pale.
Yeah. Yeah.
Kwa living room imekaa katika maeneo hayo mawili, lakini so far kama tumefika asilimia nzuri, then tutaibutua.
AV Media.
AV Media kama nilivyokuambia ni mchongo ambao utakuja na vijana ambao wengi wamekuwa wakinicheki, wanaomba nafasi katika Lil Ommy TV, wanaomba nafasi Times FM. Siwezi kusaidia kila mtu, lakini naweza nikamsaidia mtu akaenda kusaidia watu.
Yeah, sure.
Siwezi kusaidia kila mtu, naweza kusaidia mtu akaenda kusaidia watu
Akasaidia watu.
Watu wengine.
wengine kule.
Yeah.
So AV Media itakuja, itakuwa inafanya online, vifaa tayari ninavyo. Kilichokuwa kinanikwamisha ni usajili tu wa hiyo channel TCRA. Tunaelewa lazima tufanye vitu katika mambo ya sheria, taratibu na kila kitu.
Yeah. Utaratibu, yes, yeah.
Tusijione ma MVP sana tukakurupuka na vitu vya namna hiyo. Ndio kama nilivyokuambia mwanzo, haya majina na vitu sometimes visitununue, but ni vitu vyetu tunaviheshimu na tunatambua thamani yetu. Lakini kama sheria imesema kwamba lazima content zinazoweza kwenye mtandao ziweze kuwa regulated, zitambulike kiserikali, kisheria, tufate.
Kubwa sana.
Tukikamilisha usajili tutaanza na hao vijana ambao wawili watatu walikuwa wakinicheki watapata mchongo huko.
Nice. Kubwa sana.
Yeah.
Father, asante sana kwa kufika ofisini kwetu.
Kizazi, appreciate this one.
Tunakushukuru sana. Ilikuwa kubwa kwa ukubwa huo, tunakushukuru sana.
Appreciate that.
Nice.
Kizazi sana.
Ilikuwa kubwa sana. Asante.